Tuhame hapa Nairobi tufike kule pwani ya Kenya. Ni kwamba mshukiwa mkuu wa mafunzo ya itikadi kali msituni Chakama huko Kilifi amekamatwa na kuzuiliwa baada ya kutoweka alipofumaniwa na polisi siku ya Jumamosi. Inasemekana kuwa mwanamke huyo alikamatwa mtaani Kisauni kwenye kaunti ya Mombasa jana usiku akiwa na watu wengine watatu. Kwa sasa kitendawili cha kutegua ni hatma ya watoto sita waliopelekwa kichakani humuona wazazi wao, kwani hadi sasa hakuna aliyepatikana baada ya wazazi wao kuokolewa siku mbili zilizopita. Kevin Mutai sasa na maelezo zaidi.
Kilomita 7 kutoka barabara kuu ya Malindi na Salagate, eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi. Tunayapata makazi haya ndani ya msitu. Ni hapa ndipo watu wanne wakiwemo mume na mkewe waliokolewa na polisi siku ya Jumamosi, eneo ambalo linadaiwa kuwa kitovu kipya cha kushiriki mfungo. Inadaiwa mafunzo hayo ya itikadi kali yalifanyika ndani ya jengo hili.
Kuna watu walikuwa wanaishi hapo, na waliposikia kuna askari wanakaribia, wakatoroka kwa nyuma ya wakaenda kwa kichaka huko.
Kuna watu wanarokotwa, wanasemekana wameuliwa na ndovu, mara kumeonekana mifupa, lakini hiyo juzi tukajua ndo tukajionea kuwa si ndovu walikuwa wakiua watu, ni hiyo shughuli yao ya hapa ndo ilikuwa inaua hao watu, alafu wanawatupa.
Kuna mwili wa jamaa ulipatikana kichakani ukiwa na kamba miguuni na ukiwa umefunikwa na godoro. Pia inahofiwa huenda kukawa na makaburi, kwani ni sawia na taswira ya jinsi Shakahola ilivyokuwa kabla ya miili kufukuliwa.
DCI wameenda kotini kuomba orders ya conservatory orders ya hiyo site na also kuseek for further investigation and if possible kama wataweza fanya exhumation.
Kinachowashangaza majirani aidha ni hatma ya watoto sita wanaodaiwa kufika hapa mwezi Aprili kutoka Siaya na wazazi wao ambao wanaendelea kupokea matibabu baada ya kuokolewa. Kulingana na wenyeji, baba ya watoto hao alikimbilia majirani kuomba simu ya rununu ili kutafuta jamaa zake baada ya maji kuzidi unga.
Huyo ndugu yake ndo akanipigia akasema huyo Jerasi bado yuko ama ameenda? Nikasema ameenda. Akasema basi huyo alikuwa na shida, lakini venye hakuongea, lakini alikuwa kwa shida. Nikamuuliza shida gani? Akasema amesema nafukuzwa na watu kwa nini huko Shakahola.
Ule mtoto wake wa mwisho ambaye kilichomfanya mpaka yeye awe atakuja kuomba msaada kule, alisema hiyo mara ya mwisho mtoto wake alishikwa hapa na usiku, naona alikuwa ndo anataka kuuliwa. Sasa akachukuliwa, alipokuwa anapelekwa huko kwa msitu, sasa yule mtoto akawa analia anataka babake. Sasa wakati akaenda huyu babake akaenda kupata na wale jamaa, akamuuliza wewe unaenda wapi? Hebu rudi huko. Na wakamlazimisha arudi mpaka yeye akarudi, na huyo mtoto hajamuona tena mpaka saa hii.
Tukimaliza treatment watatueleza sasa watoto walienda wapi ama wako wapi.
Mshukiwa mkuu aliyekamatwa akiwa mafichoni Kisauni huko Mombasa, akiwa na washukiwa wengine watatu, anadaiwa kununua kipande hiki cha ardhi miezi 4 iliyopita. Kufikia sasa ni washukiwa 11 wamekamatwa.
Alimpeana pesa bwanangu 18,000, na kumbe mwanamke si mzuri. Saa hii ndo ametokeleza kwamba huyo mwanamke si mzuri, ndo bwanangu saa hii ndo ako ndani.
Kwa vile tumearrest main suspect, ile mpango tuko nayo sasa, tunataka tuangalie kwa umakini kama kuna uhusiano kati ya huyu mama na wale watu wa awali wa Shakahola.
Eneo hili sasa limesalia chini ya mikononi mwa polisi, wapelelezi wakisubiriwa kufika hapa kufanya uchunguzi na kutathmini iwapo maafa zaidi yaliweza kutokea hapa. Kevin Mutai, NTV, nikiwa kijijini Binzaro, eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi.